Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Mkoa wa Mwanza limemalizika. Na kimsingi yapo ambayo tumejadili mengi sana katika baraza letu, lakini kubwa zaidi la kwanza ni kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anawatumikia Watanzania, na sisi Umoja wa Vijana kwa kauli moja tumeazimia ya kwamba tuko tayari kumlinda rais wetu, iwe jua iwe mvua, kwa muda wowote na kwa wakati wowote, dhidi ya watu wowote ambao wanaonyesha vitendo vya uvunjifu wa amani katika nchi yake, katika nchi yetu hii ya Tanzania, lakini dhidi ya uvunjifu wa amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tuko tayari kwa namna kwa pamoja, Umoja wa Vijana tumekula kiapo, tuko tayari kumlinda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Mkoa wa Mwanza tunampongeza mwenyekiti wetu wa vijana taifa kwa kazi nzuri na kwa ajenda za kuimarisha jumuiya yetu na kufanya iwe hai, lakini tumepokea maelekezo yake yote yote ya ujenzi wa nyumba za watumishi, na sisi tumekubali tunatekeleza kwa vitendo mkoa wa Mwanza. Lakini pia tunampongeza viongozi wetu wa chama ngazi ya mkoa, kwa maana ya walezi wetu wa jumuiya, kwa jinsi ambavyo wanafanya kazi na kuenenda katika kuilinda ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baraza la vijana mkoa ni utaratibu wetu wa vikao vya kikanuni, huwa tunakutana mara tatu kwa mwaka, na huu ni mwanzo wa mwaka. Kwa tumekutana, tumejadili ajenda mbalimbali za kiuchumi, za kisiasa, za kijamii na mambo kadha wa kadha. Lakini kubwa zaidi ni uchaguzi wa 2020. Tuko tayari vijana katika uchaguzi wa 2020. Hamna maswali? Amtafute hata engo.
Baada ya hapo, vitu gani pengine mnategemea kuweza kuvifanya hasa katika vikao vyenu vya kila siku kama UVCCM mkoa?
Cha kwanza sisi kama Umoja wa Vijana Mkoa wa Mwanza tuko tayari katika kutumikia taifa hili katika shughuli nyanja za kiuchumi. Yapo mambo ambayo tumeazimia ya kiuchumi. Kwanza yapo mambo kadha wa kadha, hasa kusimamia mikopo ya vijana ambayo ni 4% kwenye halmashauri. Tumeazimia kwa pamoja, lazima tusimamie, tuone fedha zinakwenda kwa walengwa na si ubabaishaji, kwa sababu serikali imeagiza 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama, 2% kwa walemavu. Kwa hiyo tumeazimia tunakwenda kusimamia hizi fursa za vijana zote zinazopatikana ndani ya serikali yetu na hasa kwenye halmashauri. Tutaelekeza na tutasimamia.
Umezungumzia swala la kumlinda rais kwamba mmetoa maazimio ya kuhakikisha mnamlinda rais wetu. Tuambie, vipo najua vipo vyanzo vya ulinzi kwa rais. Nyinyi mmeazimia kumlinda, yani wafafanulie wa Tanzania mnamlindaje?
Kwanza, moja ya kazi ya Umoja wa Vijana, sisi kazi yetu ni kulinda viongozi wetu. Hilo ndio jukumu kubwa. Na sisi tumeelewa kwenye maadili, kazi yetu sisi ni kuwalinda viongozi. Hata wewe nyumbani lazima umlinde baba yako na mama yako. Lakini rais wetu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye kimsingi ndio mlezi wetu wa jumuiya zote, na jumuiya zote ziko chini yake, na sisi ndio vijana wake watiifu kwake. Kwa hiyo tunapozungumza hapa, sisi tunazungumza kwa niaba ya tunazungumza kama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tunaposema tumekula kiapo cha kumlinda, hili ni jukumu letu la Umoja wa Vijana kulinda viongozi wetu wote, kuanzia rais wetu na viongozi wengine wote. Na hili hatutani, tunaposema kumlinda rais kweli hatutani. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kucheza cheza, anayetaka kuleta viashiria ambavyo havina tija kwa Watanzania, hasa kwa viongozi wetu wenye dhamira njema kuwatumikia Watanzania. Viongozi wetu wanafikiria ajenda za maendeleo ya kuwatumikia Watanzania. Viongozi wetu wanafikiria jinsi gani watamaliza kero ya maji. Viongozi wetu wanafikiria jinsi gani watamaliza kero ya usafiri wa maji, anga na njia barabara. Viongozi wetu wanafikiria jinsi gani watamaliza kero za afya. Viongozi wetu wanafikiria jinsi gani watamaliza kero za mikopo ya vijana. Sasa leo kuna watu wanaleta viashiria vya kuwazuia wasikamilishe adhima ya kuwatumikia Watanzania kwa nia njema. Ndio maana sisi tunasema hatuwezi kukubali kuona watu wanaleta viashiria vya uvunjifu wa amani, na sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tukakaa kimya. Tumesema kwa kauli moja, UVCCM hatuko tayari kuona mtu yoyote anachezea viongozi wetu.